Yes, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Leo baada ya kipindi kidogo kupita nimekutana naye Godlisten Muro na tunakwenda kukiwasha hapa. Utakwenda kusikia taarifa nzuri za Elie Mpanzu na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zimefikia wapi na kwa nini mpaka sasa tetesi zimekuwa nyingi, lakini mchezaji hayupo kikosini na hajasajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbe nyuma yake yako mazito mno, utakwenda kuyasikia hapa. Lakini kabla sijakujuza chochote kile, mwanamichezo mwenzetu, acha nikupe taarifa njema kutoka Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa kutengeneza muonekano wa nyumba yako. Ikiwa nyumba yako ina changamoto ya fungus, lakini kama itoshi, huenda eneo ambalo umejenga lina magadi bwana, ardhi yake sio nzuri, ukuta wako na bomoka bomoka, rangi haionekani vizuri, ukipiga muda mfupi imeondoka. Lakini una kisima chako kinavujisha maji, yani ile rami uliyoiweka kwenye kisima chako haishiki vizuri, au umejenga nyumba yako ya kisasa, bati yako iko kwa ndani haionekani, lakini mvua ikinyesha ndani mnaogelea kama kambale. Bana, Kipingo Enterprises wao wana bidhaa bora inaitwa Kipsil Finish PVA. Ukipata hii utakuwa umemaliza shida hizo zote. Hii ni bidhaa bora ya kuskim na kuzuia maeneo yote korofi na mambo yanakuwa mazuri mno. Karibu kwenye mahojiano ya moja kwa moja na Godlisten Muro. Utakwenda kusikia mengi na mazuri juu ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu amekuwa mwiba kweli kweli na mchezaji ambaye anaimbwa sana. Godlisten Muro, kwanza habari za wakati huu?
Bwana Cisco, Mwenyezi Mungu ni mwema, bado tunapumua, tunavuta oxygen, tunatoa carbon dioxide katika kiwango kizuri, maanake utukufu kwa Mungu.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini nafikiri zaidi ya wiki mbili hatujaonana.
Yes.
Tangu Julai 5 kama sio Julai 4, leo ni Julai 19 na football imeshabeba mengi hapo katikati.
Yes. Yeah.
Yes, unasema no Muro, bado show ziliendelea.
Yes.
Lakini I'm so happy once again tena tunakutana.
Yes.
It's another day, another down, another two bosses, man.
Ndio. Bwana Godlisten Muro, yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni Elie Mpanzu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameimbwa sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Lakini mimi kama miongoni mwa wafalme wa tetesi nikaamua kwa nini Elie Mpanzu hatui kwenye Simba, nikaamua kuchimba na zikachimbika kweli kweli. Kumbe taarifa za ndani zinaeleza ya kwamba majirani zao Young Africans wametia dosari, wametia mkono kwenye hili dili la Elie Mpanzu kutoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay.
Nakupa mimi hizo, hauwezi kuzipata chochote. Yanga ameona anawafaa na wanamtaka acheze timu yao, lakini Yanga ameshamaliza usajili. Hapo ndipo unaweza ukajiuliza kama wamemaliza usajili, kwa nini wanamtaka? Taarifa ziko hivi, Yanga wanamtaka kumuingiza Elie Mpanzu dirisha dogo la usajili, kwa maana sasa hivi wamemaliza usajili. Wanasema hivi, wachezaji waliowasajili watawatumia, wataangalia ambaye hata wafaa kwenye nusu msimu.
Wakati huwa yes, yeah.
Umeelewa vizuri eh? Alafu watamuondoa dirisha dogo, Elie Mpanzu atakuja. Na wamemwambia kama anataka pesa wako tayari wamuingizie kwenye akaunti yake, wasaini hata mkataba wa awali, alafu atulie asiwe na shida, dirisha dogo atakuwa ni mwananchi.
Mapema tu. Yaani Uswahilini wanasema kishika uchumba.
Yes, alafu dirisha dogo anakuwa ni mwananchi.
Bwana mzee wangu, intelijensia yako ya spoti bado naendelea kuivalisha zile kofia za chuo kikuu za graduation.
Yes, na
Kwa maana umegraduate kwenye kiwango cha juu sana.
Muro, na ndio maana ile dili limekuwa gumu sana. Na sasa mimi sitaki kuingiza kwenye hiyo mitego na lawama, maana sisi ndo wabeba lawama, sisi ndo wafuatiliaji wa hivi vitu na sisi ndo tunakuja kuwatafuta wachambuzi.
Sahihi.
Nataka kufahamu Godlisten Muro, nini hasa kilichopo nyuma ya Elie Mpanzu mpaka vigogo wa Kariakoo wanapigana vikumbo kwake?
Na swali zuri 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 sana. Yes, Elie Mpanzu Data Sports tulianza kupambana naye muda sana.
Ndio. Very sure.
Na tena msimu uliopita kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Lakini msimu huu ulipoisha 23 24, nafikiri tetesi za mwanzo zilikuwa za Elie Mpanzu.
Ndio.
Na kama unakumbuka tulikutana na mikuki mingi sana.
Very sure Muro.
Lakini baada ya sakata kuwa limetembea muda mrefu, unajiuliza kama ni tetesi tulizozifanya na zimekwenda zote.
Ndio.
Deborah Fernandez in, Augustine Okejepha in, Jean Charles Ahoua in, Valentin Nouma in,
Ian. Clatous Chota Chama simsahau, Prince Mpumelelo Dube.
in. Chama out sasa.
Tulisema anaondoka anakuja Yanga.
Dube Yanga in.
Baadaye tukasogea kina Baleke, tukasogea Steven Mukwala na Joshua Mutale.
Baleke pia tulimpiga. Yes.
Tusimalize sana bando la watu.
Yeah.
Kwa nini zote zimekuwa in kwa wakati? Kwa maana in maanake ziko ndani tayari, zimeshasainishwa.
Yes.
Kwa nini hapa pamekuwa na shida? Mtu pekee ambaye ametuletea utata mpaka sasa hivi ni Lameck Lawi.
Yes.
Bas. Lakini kwingine kote kulikuwa kuna kwenda sawa.
Yeah.
Sasa kuhusu Elie Mpanzu, pamoja na hii ripoti ambayo umeileta leo kuhusiana na ile story ya simba na chui porini inavyokuwa.
Yeah.
Yaani unajua chui yuko radhi akakizuru kiumbe, akiue hata kama hana kazi nacho, lengo lake tu simba aje kugundua ni kiumbe mfu, sitaweza kupata chochote chakula.
Ndio. Yeah.
Lakini chui hata hana kazi nacho, au anaweza kuja kuwa na kazi nacho baadaye.
Yes.
Maanake unakwenda sasa kwenye ile falsafa ya makapitalisti, ya mabepari. Yaani bepari anaweza akawa Cisco, we ni bepari, umejenga jumba lako kwenye ploti kubwa tu ya square mita nyingi tu, lakini ukaona kuna kaeneo kamekaa waziwazi, kuna mtu anakataka, lakini ukasema sijengi kesho wala kesho kutwa, ila ngoja tu nikachukue kawe mali yangu, na wala ukatumii na after all kakaota nyasi, ukapaki tu magari mabovu.
Yes.
Lakini ndiyo falsafa ya bepari, akiamini huu wazi kuna siku utakuja kunisaidia.
Yes.
Hiyo ni falsafa ya mabepari. Lakini shughuli ya Elie Mpanzu kwa nini amegonga vichwa vya habari vingi? Na sio Simba na Yanga tu, nikwambie tu hata pale Tupi Sangleba Mazembe bado ni mchezaji lulu anayehitajika mchana na usiku.
Yes. Yeah.
Kumbuka AS Vita hawatacheza Champions League msimu ujao, kwa maana wao watakwenda kwenye upande wa mashindano mengine.
Yes. Ndio.
Lakini Mazembe na AS Manyema ndo wanakwenda kwenye Champions League. Mazembe hawamhitaji Elie Mpanzu, probably watakuwa wanamhitaji.
Wanamhitaji. Yes.
Na Simba walitamani kuwa na Elie Mpanzu kwa sababu ndani ya miaka hivi karibuni tangu kuondoka kwa Miquissone kwenda Ahli na kurejea katika fomu ambayo haikuwa imewaridhisha, waliamini kwenye ukanda huu winga anaweza akapatikana kwa nyakati hizi katika ubora kutokea DRC.
Yeah.
Probably target yao namba moja ilikuwa Elie Mpanzu.
Ndio.
Sababu ni moja, Cisco. Nikikuambia unitajie kwa sasa wachezaji wanaocheza kwenye eneo la juu, eneo la ushambuliaji, hasa kutokea pembeni katika ligi ya Linafoot ambayo inapatikana AS Vita Club, kwa maana ya timu ya Elie Mpanzu.
Yeah. Ndio.
Probably ukinitajia mawinga hatari kwa sasa Cisco, unaweza kuta wote unaowataja wanaotoka Kongo wako occupied, wameshakamatwa na vilabu vingine. Hao kina Jesus Ducapel Moloko hawapo.
Yes.
Kina Max Nzengeli tayari wako Young Africans.
Yeah.
Utawataja wakina Philippe Kinzumbi tayari dili yake unaona Mazembe na timu za Uarabuni. Utagusa kina Jephte Kitambala wanaocheza striker amefanya vizuri na Manyema Union.
Yeah, ni kweli.
Mazembe kidogo alikuwa na msuguano naye. Utagusa mawinga hatari ambao wamefanya vizuri katika upande wa ligi ya Kongo, bado utagundua Elie Mpanzu ndo amekuwa na wakati bora sana msimu uliopita, kwa sababu namba zake, idadi ya mabao zaidi ya 7, idadi ya assist zaidi ya 9.
Yes.
Mtu ambaye anaweza akatengeneza tarakimu zenye namba 15, kwa maana kuanzia mabao na assist kuanzia 15 na kuendelea kwenye mashindano yote kwa ujumla.
Yeah.
My friend, kwenye ukanda wetu huu wa CECAFA, Afrika Mashariki na Kati, huwezi ukampata mchezaji anayona anatoka katika ligi kama ya Linafoot alafu ukahesitate, yani ukatingishika, ukasita sita, ni ngumu sana.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo Elie Mpanzu anakupa sababu ya kuamini kwamba Simba na Yanga zinapigania saini yake kwa sababu moja.
Yeah.
Achana kuwa kwamba ni material ya national team ya Congo. Achana na kuwa kwamba ni material ya national team ya CHAN ya wachezaji wa ndani, na amekuwa akiitwa hata CHAN iliyopita 2022 iliyofanyika 2023 nchini Algeria, alijumuishwa na mwalimu Oti Ngoma.
Ndio. Yes.
Kikosi kilichokuwa na kina Jonathan Ikangalombo, kikosi kilichokuwa kina Jean Marc Makusu Mundele, akina Zemanga Soze, Max Nzengeli alikuwa kikosi kile kwa sababu bado alikuwa anacheza ligi ya ndani.
Mundele, yeah. Yeah.
Kwa hiyo utaona Cisco kwa Elie Mpanzu anabakia kuwa ndio big fish, samaki mkubwa ambaye anaogelea kwenye ligi ya Kongo kwa maana ya mawinga hatari kwa hivi sasa.
Yes.
Sasa tunajiuliza, mataifa mawili ambayo yanazungumza lugha ya Kifaransa, Francophone countries ambazo zinaendelea kuilisha ligi yetu, imekuwa ni Ivory Coast pamoja na Congo DR.
Congo DR, yes.
Unaona Ivory Coast wanavyomiminika, kina Jean Charles Ahoua, kina Franck Tiesse pale Azam. Umegundua hapo Young Africans ndo wamekusanya watu kibao na Azam.
Yes.
Kongo hapo hatuhitaji kuwataja, hao kina Max wa kutosha tu hapa, sio? Lakini unajiuliza kama hizi ligi mbili mafrancofoni au Ivory Coast na Congo wamekuwa wakikimbilia kwenye top clubs zetu na hata zile clubs zingine za daraja la kati, maana yake Imeshagundulika sasa hivi ili uweze kucheza kwenye ligi yetu kutoka Congo ama Ivory Coast ama Mali ama Burkina Faso, lazima uwe cream ya Afrika.
Yes.
Yaani usiwe tu ni mchezaji wa kawaida kwa sababu hujafanikiwa kwenda Ulaya, basi tu ni wa kawaida uje Simba na Yanga sio Azam na kadhalika. Uwe cream. Ndio maana Azizi alikuwa MVP Ivory Coast, yuko hapa. Pacome Peodoh Zouzoua yuko hapa.
Yeah.
Jean Charles Ahoua alikuwa MVP. Max alishawahi kuwa MVP. Ukiwaangalia wote akina Augustine Okejepha alikuwa ndo kiungo bora pale ligi ya Nigeria akiwa na Rivers.
Yeah.
Ukiwaangalia hizo zote ni material ambazo ni cream. Unaposema cream manake top talent kwa wakati husika.
Yes.
Kama hajavuka bara la Afrika kwenda Europe, kwenda Asia, kwenda Amerika, manake inaonekana ligi ambayo ndio inakuja kuchukua kama bango, kama ndio tunasema showcase, sehemu ya kuonyeshea ubora wao, imekuwa ni ligi ya NBC Premier League.
Very sure.
Kwa talent aliyokuwa na Elie Mpanzu, sababu namba moja kubwa nayoiamini kwa nini wanampigania, wakiichungulia ligi ya Kongo wanakosa material nyingine bora kwa sasa kutoka ligi ya Kongo, kwa sababu huna tena Morocco pale, huna tena Tuisila Kisinda pale, si ndio?
Okay. Yes. Ndio. Yes. Yeah.
Yaani kizazi hicho huna tena pale. Hawa kina Amede Masasi alishakwenda Mazembe wakati ule alitoka AS Vita. Makabi Lilepo alishakwenda El Hilal. Kwa hiyo utaona zile top materials ambazo zinapatikana Kongo kwa sasa, Elie Mpanzu ndo anaonekana ana lead, ndo anaongoza hiyo orodha. Kwa piga huwa garagaza ni material ambayo kama Simba anashiriki amini shirikisho, ni material ambayo unaiona itakupa credit kubwa sana kwenye mashindano.
Okay.
Young Africans na Champions League wanaiona ni material ambayo inakuwa.
Yes.
Sasa na kwa kitu ulichokielezea wewe, kama ni kweli Young Africans kwa taarifa ambazo umezipata rasmi wanataka wafanye dili hiyo, maanake ni ile kukusanya a pool of players. Unakuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wengine wamebakia kama akiba. Brother, inatisha sana. Na sajili za aina hizo zimewahi kufanyika nyingi.
Ni hatari.
Umeshawahi kuona vilabu vikubwa kama Chelsea, Manchester City, Real Madrid, anasajiliwa mchezaji.
Real Madrid.
Kuna kipindi alisajiliwa Takefusa Kubo. Yule sometimes wanatumia jina lake Take Kubo, anacheza Real Sociedad sasa hivi. Wao walikuwa wanasema ndo Japanese Messi, yani ndo Messi wa Kijapani.
Yeah.
Madrid walimsajili, wakaishia kuwa wanamtoa tu kwa mkopo, lakini wakawa na mmiliki wao.
Yeah.
Martin Odegaard wa Arsenal, Dani Ceballos Madrid pale. Unaona anasajiliwa mchezaji kwa sababu ya talenti yake kubwa, lakini wanasema ataendelea kutumika kwenye klabu fulani mpaka pale ambapo tutatakiwa tumuingize labda katika dirisha fulani la usajili. Kama ni hivyo sasa. Lakini kama pia Simba Sports walitakiwa kukaza kamba wahakikishe wanafanikisha dili yake, maanake waligundua kuna gharama katika kupata ubora ambao walishawahi kuugharamia kwa kina Miquissone, kwa kina Chama, kina Kahata na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu, ama wanavyomtamka wale wa Kongo Elie Mpanzu, sababu wao wanamtamka Elie Mpanzu, unaweza ukaona vitu vilivyojificha nyuma yake. Asilimia kubwa ni ile talent aliyokuwa nayo.
Yes.
Orodha kubwa ya top talent kwa sasa kwa pale Kongo, yeye ndo anaiongoza.
Yeah.
Ukiachana na Mazembe ambaye na kina Sumana Hainiko, yeye kina Bubaka hawa, kina Joel Bea na kadhalika.
Yes.
Ukija kwenye AS Vita ambayo tunasema inaelekea kujifia, imepotea sana kwenye ramani ya ubora wao. Kwa Elie Mpanzu nafikiri kwa sababu pale aliletewa mpaka kina Mpiana Mozizi ambao alishashindikana kwenye ligi yetu, lakini bado ameendelea kuwa katika ubora huo.
Ndio.
Kwa hiyo so far so good. Kama jamaa watatakiwa wapambane kumpata, manake wabiti kwanza hichi kizuizi cha kile kishika uchumba ambacho Young Africans wanajaribu kukiweka kwa namna ya kuhakikisha wanamretain kama mchezaji wa akiba. Na sasa hiyo ndio inakupa picha kwamba timu inayopigania mafanikio na kuyalinda, wakati mwingine gharama inabidi itumike hata kwa mchezaji ambaye hata kuwepo kwenye kipindi fulani cha msimu mpaka dirisha lingine la usajili.
Yeah. Ndio.
By the way, Elie Mpanzu nafikiri atakapotua kwenye ligi yetu inaweza ikawa rahisi zaidi watu kuzungumza na kuelewa hichi ambacho tumekuwa kikizungumza kuhusu winga huyu ambaye michuano ya CHAN iliyopita alijumuishwa na mwalimu Otingoma kwenye kikosi cha DRC, kwa maana Leopard, timu ya taifa ya Kongo hii ya wachezaji wa ndani.
Ndio bana, mimi nilianza kumtambulisha na nilikwambia tetesi yake ilikuwaje na kwa nini anachelewa kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi Yanga ni kuingilia hilo dili, wametia mkono, wanamtaka wao mchezaji, lakini kwa sasa Yanga wameshamaliza usajili wao wa kimataifa, ila wako tayari kuachia mzigo mchezaji mpaka dirisha dogo ndio aje. Kwa hiyo mkono wa Yanga ndio unaleta kauzibe kauzibe, lakini vita bado mbichi. Simba wanamtaka, Yanga wanataka awe mchezaji wao, lakini kwa msimu wa dirisha dogo. Godlisten Muro sikumpa ubaya, ubaya utabaki kuwa kwangu. Yeye nimemwambia atuelezee tu kwa nini huyu mchezaji anatakiwa kiufundi zaidi, nini anakiona Na ndio maana amekuwa lulu. Umepata kumsikia mengi na mazuri pia ameyazungumza. Mimi naitwa Nicholas John. Tuwapongeze sana Jaba Solutions International Trade Turn Nice, lakini bila kusahau bwana Kipingo Enterprises, Bati Quality ni kampuni bora kweli ambazo tuko nazo sako kwa bako kwenye mambo yetu ya hapa na pale, hasa football. Nyuma ya kamera Brian James. Kwa heri.